Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja.
Halmashauri ya Wilaya ya Mbogwe imewatahadharisha wananchi wake kutumia kwa makini akiba ya chakula walionayo kukabili tishio la njaa linalonyemelea halmashauri hiyo. Akiongea na waandishi wa habari, kaimu mkuu Samuel Makala amesema kwa ujumla kumekuwa na ukame kwenye wilaya hiyo, japo mwaka jana walipata mazao kwa baadhi ya maeneo.
Shauri pia wakulima waendelee kutunza vyakula ambavyo wanavyo, wasivitumie vibaya. Hasa wengine wanaweza kuvitumia kwa njia ya kutengeneza pombe na hata kuuza, kwenda wazee wakauza wakaenda kulewa, wakiacha familia ikiwa inabaki na upungufu wa chakula zaidi. Kwa hiyo tunawashauri wakulima watunze chakula walichonacho ili angalau kiweze kuwasogeza kwenye msimu mwingine.
Aidha, katika hatua za kuwanusuru wakazi wa eneo hilo, shirika la Oxfam Tanzania likishirikiana na wadau wengine wamewapatia mbinu mbadala za kujikwamua kiuchumi, ikiwa ni pamoja na ufugaji wa samaki, nyuki, utengenezaji wa batiki na kilimo cha viazi lishe.
Okay. Oxfam tunachofanya hapa tunashirikiana kwanza na Rudi, na tulichofanya cha kwanza ilikuwa ni kuifahamisha kwanza kuunda vikundi vya wakulima, na baada ya kushaunda vikundi vya wakulima, kilichofuata ilikuwa ni mafunzo, na mafunzo yenyewe ilikuwa ni namna kwanza kupanda tunasema kilimo cha kisasa tofauti na ile ya zamani ambapo wakulima walikuwa tu wanatupa mbegu. Kwa kwenye mafunzo kulikuwa kuna mafunzo ya darasani, alafu baadaye akaja mafunzo kwenye mashamba ambapo walielekezwa namna nzuri ya kupanda, katika maana unapanda kwa mstari. Lakini pia tuliwapatia mbegu ambazo zilikuwa ni tofauti na zile mbegu za kienyeji, na hizi mbegu ambazo tulizowapatia kwa kushirikiana na taasisi ya utafiti ambayo iko Mwanza. Kwa hiyo wao baada ya kukaa pamoja nasi wameipendekeza hizo mbegu, na ndo mbegu ambazo wakulima wamekuwa wakizitumia. Kwa cha kwanza tulichofanya ilikuwa ni kuwaleta kwenye vikundi, alafu cha pili tulichofanya ilikuwa ni kuwafanyia hayo mafunzo, alafu cha tatu kilichofanyika ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanapozalisha wanauza kwa pamoja. Kwa hiyo kuna maghala ambayo yalikuwa yanatumika zamani kwa ajili ya kuwekea pamba, lakini kwa sababu sasa hizo kwa muda mrefu amekuwa hayatumiki, kwa kushirikiana na serikali za vijiji, kuna baadhi ya maghala ambayo tumeyafanyia ukarabati. Kwa wakulima sasa hivi wanakuwa wanapeleka mzigo wao kule. Na tumewasaidia pia kupata magunia katika maana mifuko ya kuwekea hiyo mpunga, lakini pia na zile plates za chini ili magunia yasikae chini, na kuna maeneo ambayo tumewasaidia kuwapatia na mashine za kupimia, lakini pia pamoja na mashine za kufumia yale magunia. Kwa hiyo wakulima sasa hivi huku wanapanda kisasa. Imeongezeka katika maana uzalishaji wao umeongezeka tofauti na pale mwanzo, lakini pia wanayauza kwa pamoja. Kwa hiyo wamepata nguvu ya kuweza kubageni bei na wakulima na wanunuaji, lakini pia wameanzisha mkosi yao. Kwa hiyo wana duka lao sasa hivi ambalo liko hapo Mbogwe mjini. Kwa hiyo pia kuna wanauza pale mchele, na ule mchele wanapouza pale na vitu vingine wanafanyia pale. Kwa hiyo Oxfam tumeanza kushughulika na wakulima kuanzia kwenye ngazi ya chini kabisa ya shambani, alafu baadaye na kuwaleta pamoja katika maana ya kuweza kuuza kwa pamoja ili waweze kuuza kwa bei kubwa. Na baada ya hapo kitu kingine ambacho tunafanya, tunawaunganisha na masoko.
Akielekeza hali hiyo, mkulima Edward Malunguja amesema katika kikundi chao walizalisha mbegu za mpunga kwa ajili ya kupanda kwenye takribani eka 6, ila imeathiriwa na mabadiliko ya tabia ya nchi na kuhatarisha mavuno ya mwaka huu.
Kwa sasa hivi mwaka huu tunapambana na changamoto ya hali ya hewa. Niko hapa katika kitalu ambacho tumekizalisha kwa ajili ya kwenda kuzalishia mbegu zetu kwenye majaruba. Ni mbegu ya aina ya Saro 5 ambayo tumeiandaa kwenye kitalu hapa, lakini kutokana na hali ya hewa imeweza kwa kweli kuangamia. Hii mbegu tumeiandaa ilikuwa mwezi wa 12 tarehe 6, 2018, na ilikuwa inatarajiwa tuipande mwezi wa 10 na mwezi wa kwanza tarehe 15, lakini kutokana na janga ambalo limetukumba, mvua haijanyesha kwa wakati, hatimaye mbegu zimeangamia kwenye kitalu. Kwa hiyo sasa hivi wakulima kwa kweli tuna changamoto kubwa kwa wilaya yetu ya Mbogwe. Kwa kweli jua ni kali kiasi kwamba ukiingia hata kwenye mashamba ya mahindi pamoja na viazi, kwa kweli ni aibu kubwa sana kiasi kwamba yani mbegu tunayoiona hapa kwa kweli tulijipanga vizuri, kwa sababu mbegu yangu niliandaa hapa ya kitalu hiki kilikuwa kinatosheleza kupanda hekari 3, lakini kutokana na hali ya hewa iliyojikuta hapa, ina maana sasa hivi sina jinsi nyingine ya kufanya.